Chache baada ya serikali kutoa sababu za kuzuiliwa kwa ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewatawanya waandamanaji waliofika ubalozi wa Afrika Kusini hapa nchini kushinikiza ndege hiyo kuachiliwa.
Akiongea baada ya kutawanywa kwa waandamanaji hao, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewataka Watanzania kufuata sheria wakati serikali ikiwa imetuma mwanasheria mkuu kufuatilia suala hilo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Gervas Mwatebela.
Mwishoni mwa juma lililopita, serikali kupitia msemaji wake Dr. Hassan Abbas aliweka bayana sababu zilizopelekea kuzuiliwa kwa ndege ya ATCL nchini Afrika Kusini.
Na sisi kuipinga. Kwa hiyo nafikiri wanasheria wetu wataichambua na wataona hatua gani za kuchukua, lakini ni mfumo wa kisheria ambao sisi kama serikali tunaufuata, tunauheshimu, lakini tunachohakikishia tu Watanzania, tutasimamia maslahi ya taifa na ndege yetu itarudi.
Siku nne baadaye, vijana waliobeba mabango yanayosomeka maneno ya kuomba kuachiliwa kwa ndege hiyo wanafika ubalozi wa Afrika Kusini jijini Dar es Salaam kwa maandamano. Tukio hilo linasababisha shughuli kusimama kwa muda. Wapo wanaofurahia na wengine kuhuzunika kwa kukwama kwa mambo yao ubalozini hapo.
Tuko hapa vijana wazalendo wa Tanzania ambaye tumepata uchungu baada ya kusikia ndege yetu imekamatwa huko South Africa kwa jambo ambalo hata sisi kabla hatujazaliwa.
Zimbo miaka 30 hapo wanatafuta uhuru wao, tukawapa kila kitu, wazee wetu wakatusaidia, wakafanikiwa kule. Leo wanatukamatia ndege yetu, wanapambana na sisi wakati sisi tunajitahidi kujikomboa kiuchumi.
Ndege yetu kwa nini imezuiwa na South Africa? Ikiwa South Africa tuliwafanya ni rafiki jirani wa karibu. Kwa hiyo tumeandamana ni wana Tanzania wafanya biashara wa Chinga.
Ndipo amri ya jeshi la polisi kikosi cha kutuliza ghasia FFU ikatoa ilani ambayo inawalazimisha washiriki kuondoka, na ndipo kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akawataka wananchi kutulia, kwani swala hilo linashughulikiwa na serikali.
Nimepata taarifa kwamba wenzangu waliotangulia wamefanikiwa kuwakamata wale viongozi watatu ambao wameonekana ndio walikuwa wanaratibu hili, na sisi tunaondoka nao kwa ajili ya mahojiano na hatua nyingine za kisheria zitaendelea.
Pamoja na Shabani Robert ambapo kamanda Mambosasa anafanikiwa kuongea na waandishi wa habari kwamba swala hili linashughulikiwa kisheria na kidiplomasia, hivyo wananchi wanatakiwa kuwa watulivu ili kuhakikisha basi swala hili linamalizika vyema na kuambia vijana wanatakiwa kwenda kuendelea na shughuli zao. Gervas Charles Mwatebela, TBC.
Naam, shukrani sana Gervas kwa taarifa hiyo. Na hapa studio kuzungumza hilo kwa kufahamu zaidi tumemwalika mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa Israel Sostenes. Karibu sana studio. Pengine unadhani kwa nini haya yametokea yote hivi sasa?
Kimsingi ijulikane kwamba kuna sheria ambazo zinasimamia mahusiano kimataifa baina ya nchi na nchi katika muktadha wa biashara, usafiri wa anga, na nafikiri kubwa ikumbuke kwamba ipo taarifa kwamba kuna mfanyabiashara wa kizungu ambaye aliwahi miaka 80 kuwa na mali nyingi hapa nchini, na kwa mujibu wa taratibu na sheria za awamu ya kwanza ikaonekana kwa kipindi hicho kwamba pengine ilikuwa ni muhimu sana zile mali na ardhi na mifugo iweze kutaifishwa, na ikaamuliwa na pengine vyombo vya sheria, kwa maana mahakama za ndani ya nchi, kwa miaka hiyo hiyo, miaka 90, 94, uamuzi ukatolewa kwamba aweze kufidiwa. Na kimsingi sasa kuna stori nyingi, taarifa nyingi sana kwamba mhusika mwenyewe ikaonekana kwamba alilipwa sehemu ya ile fidia na ikabaki sehemu nyingine ambayo kwa taarifa ambazo pengine zimekuwa zinavuma katika vyanzo mbalimbali ni kwamba akawa amekubali kwamba anasamehe kiasi kilikuwa kimesalia, lakini nyuma pazia inaonekana wapo pengine makundi ya watu wengine ambao walikuwa wakijaribu kushinikiza pengine kuona kwamba no, asisamehe moja kwa moja kile kiasi kilikuwa kimesalia. Na kimsingi mambo haya huwa yanakuwepo katika medani za biashara. Ushindani unakuwepo, na ushindani huu unachukua sura mbalimbali. Upo ushindani ambao unatafuta kutaka kuharibia wengine katika mazingira ambayo biashara za kimataifa zinafanywa katika mazingira ambayo pengine hayazingatii zile kanuni na taratibu za biashara kwa misingi ya haki na usawa.
Huwa mambo kama huwa yanatokea, lakini kimsingi ijulikane kwamba tumepata taarifa na tumejionea kwamba wapo Watanzania wenzetu ambao wameipokea kwa hisia ambazo si mzuri, hawakufurahishwa na kitendo hiki. Ni kwa nini? Pengine ni kwa sababu wamekuwa na tafsiri pana ya ni namna gani wanaathirika, madhara ya moja kwa moja, na hii inaonyesha mwamko wa wananchi, hata kama wamevunja sheria na taratibu, kuingia kwenye maandamano yenye sura ile ambayo angeweza pengine kutia dosari mahusiano ya kidiplomasia baina ya Tanzania na Afrika Kusini, ambayo mpaka sasa sisi hatuna mzozo wote ule wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Afrika Kusini. Lakini kubwa ndo hilo kwamba ni vizuri wananchi, nashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana jeshi la polisi limeweza kuingilia kati na kuwataka wananchi waweze kuidhibiti mihemko yao, waache pengine zile taratibu za kisheria, kidiplomasia na njia mbalimbali za kiungwana ambazo tayari serikali ya nchi yetu imeshazichukua ili kuwa namna gani waweze kutanzua huu mtanziko ambao pengine uko bayana sasa.
Deni hili linawiana na thamani ya kilichozuiliwa, ndege ile mpya ambayo imezuiliwa kwa Afrika Kusini.
Mi nafikiri hoja si kwamba lile deni lina uwiano haliwiani. Pengine hoja ya msingi ni kwa nini wakati huu? Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza. Kuna mambo makuu mawili ambayo wengi wanaweza kuwa wanaangazia. Moja ni hoja za msingi, kwa maana zile haki za hizi pande mbili, kwa maana mdaiwa na yule mdai, kwa maana kesi za madai huwa zina wadawa, zile pande mbili za wadawa, kwa sababu ni swala la madai ya kimataifa, kwa maana ni raia wa nchi ya kigeni. Sasa hoja nyingine ya pili huwa ni utaratibu sasa ambao pengine hizi pande zinaweza kuwa zimeutumia, hususan ule upande ambao unadai, na ni kwa nini sasa iwe wakati huu, na utaratibu kwa maana procedure aliyoitumia kudai kwa sasa, je, ni sahihi si sahihi? Sasa nafikiri vyombo vya kisheria kwa maana ya mwakilishi ambaye huwa inapotokea sintofahamu ya mzozo wenye sura ya kisheria na wa kimataifa, ndio maana pengine ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ina jukumu hilo, iwe limetokea katika nchi ya karibu au nchi ya mbali ambako tuna uwakilishi wa kidiplomasia, huwa lazima timu na jopo la wataalamu liweze kuenda kusaidia likishirikiana na wataalamu ambao tayari walishatumwa kule kuwakilisha nchi yetu katika hizo nchi husika.
Sawa sawa, Bwana Israel Sostenes, Tanzania na Afrika Kusini zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu tangu wakati wa uhuru, tukipigania uhuru, Afrika Kusini ikipigania uhuru wake, hususan masuala ya kibaguzi. Haiwezi kuathiri diplomasia ya Tanzania na Afrika Kusini.
Siamini kama itaathiri, kwa sababu bado njia nyingine za kujaribu kutafuta njia za kiungwana, kuangalia namna gani pengine masuala haya au mtanziko huu ambao unabainika, pengine bado njia za kidiplomasia hazijaanza kujichomoza. Kwa nini? Tunaposema njia za kidiplomasia tunaongelea pengine wale wadau wa kidiplomasia, mawakala wa kidiplomasia wa hizi nchi husika, kuanza sasa kukaa meza moja na kuona namna gani waweze kujadiliana juu ya aina ya njia iliyotumiwa na huo upande unaodai. Na kimsingi kama nilivyosema Bwana Alphonse, ni kweli kabisa Tanzania na Afrika Kusini ni ndugu. Na hata juzi utakumbuka mkutano ulioisha hivi karibuni wa SADC, Rais Cyril Ramaphosa ameweza kuja kama kuhiji, kukumbuka damu na kujenga kumbukumbu na hisia kali sana juu ya mchango wa Tanzania na hata kwa ajili ya ndugu zake wengi ambao walifia huku wakati wanatafuta uhuru. Lakini kubwa ni kuangazia kwamba bado haujafika kwenye kiwango cha kuleta ule mtanziko wa kidiplomasia.
Shukrani sana. Na mtazamaji.